Utawala wa Gavana Guyo wapeleka dawa muhimu katika vituo vya afya kaunti hii. Vituo vya afya katika kaunti ya Isiolo kuanzia wiki ijayo vitaendelea kuwa kwenye sehemu muhimu vitakapopokea shehena ya dawa muhimu. Haya yanajiri baada ya utawala wa Gavana Abdi Ibrahim Guyo kununua dawa za thamani ya mamilioni ya pesa kutoka kwa Mamlaka ya Ugavi wa Dawa humu nchini KEMSA. Ya kwanza kunufaika na shehena hiyo ni Hospitali ya Mafunzo na Rufaa ya Kaunti ya Isiolo, kama ilivyothibitishwa na Naibu Mkurugenzi wa Huduma za Afya Mohamed Abdi alipokuwa akipokea shehena hiyo. Vituo vingine vya afya vikiwemo hospitali za kaunti ndogo ya Merti na Garbatulla vitaendelea kupokea sehemu yao ya dawa kuanzia Jumatano wiki hii. Vituo vya afya vilivyosalia vya mashinani vitapokea shehena hiyo mapema wiki ijayo.
Dawa kutoka shirika la KEMSA worth 21 million imefika hapa Isiolo County Referral Hospital. Na distribution inaanza from here. Leo na kesho Merti na Garbatulla wataweza kupata dawa zao. From Wednesday, Thursday this week up to Wednesday the other week, all the rural health facilities zitakuwa zimepokea madawa zao. Hizi madawa ni the essential drugs, non-farms and the critical drugs for critical units kama ya renal for dialysis patient na pia ICU.
Mohamed alibainisha kuwa utawala wa Gavana Guyo umeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba vituo vya afya katika kaunti hii ya Isiolo havikabiliwi na uhaba wa usambazaji wa dawa muhimu.
This is courtesy of Our Excellency the Governor ambaye amejaribu kupush KEMSA waweze kuleta hizi dawa. And we have also agreed with the governor that from next financial year, because we have did our quantification reports ambaye imeonyesha kwamba the drugs in the sub in the entire county for a period of 3 months huwa tunatumia between 45 to 50 million, and amekubali request yetu, and I think from next financial year tuta increase from the current 25 million per quarter to around 50 million per quarter.
Aliongeza kuwa gavana ameagiza idara za huduma za afya ishirikiane na Misheni ya Dawa Muhimu na Ugavi (MEDS) kusambaza dawa ambazo hazipatikani KEMSA.
So these drugs is this quarter, and we have also made other plans ya request for the next quarter. Na kuna zile ambazo KEMSA hawana, and our county pharmacist Dr. Kimathi is preparing that list, and I think within the course of the week we are going to make that order, and in the next 2-3 weeks those drugs zitakuwa zimefika.
Dawa zilizopokelewa ni pamoja na dawa mbalimbali, dawa za kuosha figo, dawa zinazotumika wakati wa upasuaji na dawa zinazotumika katika maabara. Wakazi wa kaunti ya Isiolo sasa wanaweza kuwa na uhakika kwamba vituo vyao vya afya vina usambazaji wa kutosha wa dawa muhimu kutokana na hatua madhubuti zilizochukuliwa na utawala wa Gavana Guyo.
And going forward, we want to assure the residents of Isiolo that this thing itakuwa continuous supply and haitakuwa tunachelewa. Na because KEMSA huwa ni first in, yani wana the orders zinaenda na vile una request, and we are going to ensure at least our orders are placed at before the beginning of each quarter.
Naam, bila shaka tuko katika hospitali ya rufaa ya kaunti hii ya Isiolo ambapo hospitali hii imeweza kupokea dawa ama shehena ya dawa yenye takriban shilingi milioni 21. Dawa hizi zimefika katika hospitali hii ya rufaa ya kaunti ya Isiolo baada ya kuwa na kuwepo kwa madai kwamba hospitali hii haina dawa za kutosha. Bila shaka dawa hizi zitaweza kutumika katika kutibu magonjwa mbalimbali hapa kaunti hii ya Isiolo na kuongeza idadi ya dawa ambazo tayari zimeweza kupokelewa kutoka KEMSA. Kwa hivyo bila shaka itakuwa ni afueni na vile vile wakazi wa kaunti ya Isiolo, haswa wale ambao Wao wanakuja katika hospitali hii ya rufaa ya kaunti ya Isiolo kuweza kupokea matibabu, wana kila sababu ya kufurahia na pamoja na sababu ya kutabasamu. Nikiripotia Waso TV kutoka hospitali ya rufaa ya kaunti ya Isiolo, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV, kukujuza na kukuburudisha.